Yes, mambo vipi mtu wangu, na kusii tu ama na kuomba gusa neno subscribe ili ujisajili moja kwa moja na channel hii ya habari za michezo na burudani, ili tukidondosha taarifa za usajili basi uwe wa kwanza kuzipata taarifa hizo za usajili, kwa sababu ukisha subscribe channel hii utakuwa umejisajili moja kwa moja na kila taarifa ambayo inadondosha tunaweka humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hizo. E bana, kumbuka dirisha kubwa la usajili lipo wazi hivi sasa, na muda si mrefu tutaanza kukuletea taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga pia. Hivyo na kuomba gusa tu neno subscribe ili ujisajili moja kwa moja na kila taarifa ambayo sisi tutadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hizo za kimichezo ama usajili wote wa Simba na usajili wote wa Yanga utaupata hapa. E bana, taarifa ziko hivi. E bana, Simba wanahusishwa na PETER SHALULILE, raia wa Namibia na mchezaji wa zamani wa Mamelodi Sundowns ambao kwa sasa ameachana na Mamelodi Sundowns. Simba wamewasiliana moja kwa moja na PETER SHALULILE kuona kwamba endapo wataipata saini yake katika dirisha kubwa la usajili baada tu ya kuachana na klabu yake ya Mamelodi Sundowns. PETER SHALULILE amekosa namba ya kudumu ndani ya Mamelodi Sundowns, hivyo Simba wanaona pengine itakuwa ni chaguo lao sahihi katika usajili wa dirisha kubwa la usajili, na winga huyo wa Namibia anasifika kwa kasi na target ya kuweza kuliona lango, hivyo Simba wameona kwamba anawafaa katika dirisha kubwa la usajili, na ndio maana Simba wamewasiliana moja kwa moja na PETER SHALULILE ambaye yuko Namibia kwao kutokana na kumalizana na klabu ya Mamelodi Sundowns. Tusubiri tuone mambo yatakuwaje, lakini mazungumzo yanakwenda vizuri. Muda wowote muafaka utafikiwa kati ya Simba pamoja ama uongozi wa Simba pamoja na mchezaji mwenyewe PETER SHALULILE ambao Simba wamempigia simu moja kwa moja mpaka Namibia na kuzungumza na PETER SHALULILE licha ya ofa ambazo ziko mezani za Kaizer Chiefs, Orlando Pirates ambazo zinamhitaji PETER SHALULILE, lakini pia mazungumzo kati ya uongozi wa klabu ya Simba na mchezaji mwenyewe PETER SHALULILE yanakwenda pazuri, na muda wowote kutoka hivi sasa majibu yatapatikana kwa PETER SHALULILE kujiunga na klabu ya Simba ama vipi. Moja kati ya viungo washambuliaji wa pembeni ni PETER SHALULILE, ni miongoni mwa washambuliaji bora tumeshuhudia katika michezo, katika misimu kadha kadha akiwa na kikosi cha Mamelodi Sundowns. PETER SHALULILE amefanya makubwa ndani ya Mamelodi Sundowns, lakini kinachomuondoa ni kukosa namba ya kudumu kutokana na kocha mpya Cardoso ambaye yupo ndani ya klabu ya Mamelodi Sundowns kutompa nafasi ya kutosha. Sambamba na hayo pia Mamelodi Sundowns waliingia sokoni kutafuta nyota wengine wakubwa zaidi ama wenye ubora zaidi ya PETER SHALULILE, na ndicho kilichomfanya kukosa nafasi ya kudumu ndani ya kikosi cha Mamelodi Sundowns, na ndo maana Mamelodi Sundowns wameachana na mshambuliaji huyo PETER SHALULILE katika dirisha mwishoni mwa msimu huu, na Simba wanamuona kama PETER SHALULILE kama mojawapo ya washambuliaji wa pembeni ambao wanawahitaji kuelekea dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu. E bwana, usisahau kusubscribe ili usipitwe na taarifa zote za kimichezo. Taarifa zote za kimichezo utazipata hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Kumbuka tunaelekea dirisha kubwa la usajili. Usajili wote wa Simba, usajili wote wa Yanga utaupata hapa. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kukupa zile taarifa zote kabisa za usajili. Cha kufanya ni kugusa tu neno subscribe, alafu unakaa mkao wa kula. Taarifa zote za usajili wa Simba na Yanga utaupata hapa. Cha kufanya ni kugusa tu neno subscribe. E bana, leo tulikuletea taarifa hii hapa. PETER SHALULILE, Simba umempigia simu moja kwa moja PETER SHALULILE kuona kwamba endapo watampata katika dirisha hili kubwa la usajili, na Simba wamefikia ofa ambayo wanahitaji PETER SHALULILE. Kinachosubiriwa ni kwamba maamuzi yafanywe kati ya PETER SHALULILE kuona namna gani wanaweza kumsajili katika dirisha kubwa hili la usajili ambalo lipo wazi hivi sasa toka Julai 6. Simba kuanzia hivi sasa, muda wote kuanzia hivi sasa wataanza kutambulisha wachezaji wao wapya ambao wamewasajili katika dirisha hili kubwa la usajili ambalo linaendelea hivi sasa. Yote haya ni kuimarisha kikosi chao katika dirisha hili kubwa la usajili kuelekea msimu mpya wa 26 na 27, na ndio maana tunaona kwamba Simba wametua kwa PETER SHALULILE kuhakikisha kwamba wanainasa saini yake kuelekea dirisha kubwa la usajili. E bwana, ni hao tu mtu wangu, usisahau kusubscribe ili usipitwe na zile taarifa zote kabisa za kimichezo ambazo sisi tunadondosha humu ndani kila siku. Leo tuko na taarifa hii hapa. PETER SHALULILE ananukia mitaa ya Msimbazi katika dirisha kubwa la usajili.